Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tunapeana taarifa zote za mastaa wetu, wamefanya nini, wanafanyiwa nini. Unajua zile ndo kazi yetu sisi, kazi kubwa ni kukusogezea taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole. Juma Lokole amekuja kumsifia Zari the Boss Lady, mwanamke fulani ambaye ni mpambanaji, tumfahamu kwa jina hilo kama Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye ni mpambanaji, anajituma, mwanamke ambaye hayumbishwi na maneno ya watu. Na licha kuwa anamuongea sana, mnamtukana, lakini yeye hajawahi kuyumbishwa na maneno yenu, yuko busy kabisa, anafanya shughuli zake kama kawaida. Zari the Boss Lady aliweza kuposti picha yake hii, picha yake akiwa ofisini. Nadhani anaweza kuwasogezea mchana Zari the Boss Lady akiwa anafanya shughuli zake ofisini, kapendeza mwenyewe kama kawaida. Ni mwanamke ambaye anapenda sana kupiga picha. Kuna mpiga picha wa Diamond Platnumz anaitwa Kifesi. Huyu mwanamke, huyu mshikaji bana alikuwa anadai kwamba huyu mwanamke anapenda sana kupiga picha. Na ilikuwa nafikia tu anamwamsha asubuhi alfajiri, anamwambia tu kapige picha. Unajua mpaka mshikaji ana mind anasema yani asubuhi asubuhi tu nipige picha, asubuhi asubuhi nipige picha. Kwa hiyo mwanamke fulani ambaye anapenda picha sana sana sana. Sasa Juma Lokole bana kupitia ukurasa wake wa Instagram naye pia ameweza kuchukua ile picha, ameweza kuchukua picha ya mwanadada Zari the Boss Lady na kaja akaipost kwenye page yake ya Instagram. Baada ya kuiposti, mambo yalikuwa ni mazito, mambo yalikuwa ni mengi sana. Comment za watu zilikuwa ni nyingi. Juma Lokole ameposti na kuja kusema kwamba amemposti Zari na kaandika kusema kwamba Zari ndo mwanamke mzuri Afrika nzima, mtake mstake. Mimi nawaambieni Zari ndo mwanamke mzuri Afrika nzima, mtake mstake, Zari ndo hivyo. Yeye ameshawaambia Juma Lokole kwamba Zari ndo mwanamke mzuri Afrika nzima. Lakini Juma Lokole hapo kidogo kwenye Afrika nzima kidogo unapunguza hata hilo neno Afrika unaitoa, kwa sababu Afrika kuna wanawake wazuri jamani. Zari sio kama ni mbaya, Zari ni mzuri, lakini sasa unaposema ni Afrika nzima, Juma Lokole, Afrika ina nchi karibia 54, 100, zipo 54, lakini useme kwamba eti Zari ndo mwanamke mzuri, labda ungesema hata kwa mastaa ni miongoni mwa Zari ni miongoni mwa wanawake wazuri kwa mastaa, kwa sababu kuna watu ambao ni wazuri na wako mtaani, hawajulikani, hawana majina. Yaani ukimwona mtoto unasema kwamba yes, huyu ndo mwanamke aisee, huyu ndo mwanamke. Lakini na yule ambaye umemuona sio kama ndo mwanamke mzuri Afrika nzima, hapana. Nchi 54 zote zile ukiangalia kuna wanawake wazuri jamani, Ghana, Eritrea, Ethiopia, Misri, wapi, Liberia, Tanzania, nini, nchi zote 54 uzimalize, alafu ndo Zari aje kutuongozea kweli Juma Lokole? Kama ni kusifia jamani, unasifia, lakini sasa kwenye mwanamke kwa mwanamke mzuri Afrika nzima, hapo mimi nakataa. Wasi kwamba Mavi hawezi kumzidi Hamisa kwa uzuri jamani. Huyu anaitwa Aristidia, anasema kwamba Zari ni Mavi Mavi tu, wala hawezi kumzidi Hamisa Mobetto kwa uzuri. Kwa Hamisa ni mzuri kuliko Zari the Boss Lady according to huyu Aristidia. Anasema kwamba unamjaza tu ili asikuchambe. Unapenda kujipendekeza Juma Lokole. Unasema kwamba Zari hatumii nguvu, yani inaitwa natural magnetic attraction. Ukimwangalia tu una feel umepata pesa. Zari bana ni kiboko bana, ukimwangalia tu unajihisi tajiri tayari. Zari ni mzuri Juma Lokole, sikupingi kwa hilo. Zari ni mzuri, sikupingi hata kidogo. Wanasema kwamba the boss lady so charming, it's true, ni mzuri Afrika nzima Juma Lokole, sikupingi kwa hilo. Wanasema kwamba na uzee pia hautaki hapo sasa. Na uzee pia hautaki huyo mwanamke, anataka endelee kubaki kuwa kijana, awakimbize wale mnaojiita ni my young and beautiful. My young and beautiful. Wanasema kwamba konyo, tupumzishe Juma Lokole sisi, tuache upuzi wako. Unasema kwamba Juma Lokole una mambo eti mzuri Afrika nzima. Kwa uzuri gani alionao huyu mwanamke? Acha kusifia mambo ya ajabu wewe. Wanasema kwamba mnafiki namba moja Juma Lokole, Zari atoka lini akawa mzuri Afrika nzima? Toka lini akawa mzuri Afrika nzima? Wanasema kwamba mwehu wewe, kweli wewe Juma, hakuna mzuri duniani kama mama yangu mzazi. Bisha ni ujipige makofi mwenyewe, au wewe ni mwenzetu. Wanasema kwamba sana, mashallah, huyu mwanamke kabarikiwa sana kwa uzuri. Wanasema kwamba ndio maana unafungiwa akaunti zako kila siku. Wewe ni mjinga. Zari weza kama mwanamke mzuri Afrika nzima kwa uzuri upi alionao? Wanasema kwa hiyo akakupita mpaka na wewe. Wanasema kwamba una mambo ya kike mwenzangu. Haya bana, wanasema kwamba lakini hana bahati ya kuolewa. Ni mzuri Afrika lakini pia hana bahati ya kuolewa. Juma Lokole ongezea hivyo. Hana bahati. Zari anasema kwamba yeye mara nyingi anajikuta yuko busy sana kwa ajili ya kulea watoto wake.
alafu na kusimamia biashara. Kwa hiyo unajikuta mambo ya mahusiano anakuwa anaweka pembeni, hawi serious kabisa kwenye mahusiano. Lakini sio kwamba hapendi kuwa na mwanaume, anapenda kuwa na mwanaume, lakini sasa ameweka mbele sana malezi ya watoto wake pamoja na biashara. Kwa hiyo unajikuta concentration ya mwanaume inakuwa haipo. Ndio maana kidogo tu unajikuta anamtafutia hata sababu za kuweza kuachana, kwa sababu unaona kama nikifocus sana kwenye mapenzi tapoteza huku. So unajua kila mtu anakuwa na madhaifu yake, huwezi kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja, kwamba nilee watoto wangu nisimamie biashara alafu pia nifanye na mapenzi pia niweke mbele. Maana unajikuta anashindwa kucontrol hivyo vitu viwili kwa wakati mmoja, mapenzi, vitu vitatu sasa, mapenzi, malezi, biashara. Kwa Zari sio kwamba hana nyota, sometimes anaamua tu kujikataa yeye mwenyewe. Nasema kwamba lakini bahati yao, nimerudia sema yes yes yes, chuki tu zimetujaa. Jibu ni kweli, huyu ni mwanamke mzuri. Wanasema kwamba sio wa kidevu hicho jamani, Afrika ya Kati au Afrika Mashariki uzuri wake, kwamba ni Afrika ya Kati au ni Afrika Mashariki. Wanasema kwamba pa Afrika uongo hapo, labda kwa ukoo wao tu ndo mzuri, lakini Afrika hapana, nakataa. Wanasema kwamba Afrika ya Madare. Wanasema kwamba Juma tupumzishe jamani. Wanasema kwamba laugh out loud I'm literally rolling on the floor. Wanasema kwamba ukweli ni kabisa Zari ni mzuri, hahitaji nguvu kuanzisha ubishani. Wanasema kwamba shangazi Ashaboko. Wanasema kwamba kwa hiyo paka mama yako Juma Lokole ni mbovu kwa Zari, sio? Wanasema kwamba yeye pia akapata tuzo hiyo, au kama hiyo pia kama hivyo basi hongera zake. Wanasema kwamba labda Afrika ya WCB, salute kwako. Wanasema kwamba upuzi tu. Mzuri mke wa Likilozee Hamisa Mobetto, hao wengine wote ni wadangaji tu. Kwamba mzuri ni mke wa Likilozee Hamisa Mobetto, lakini hao wengine uchafu mwingi. Wanasema kwamba acha ujinga wewe, mtu mwenyewe mshenzi huyo, unafiki tu Juma Lokole unakuua. Wanasema kwamba mbona Likilozee alipita, Juma Lokole acha unafiki, huyu hana uzuri wowote. Juma Lokole acha unafiki. Acha unafiki, hauna issue yoyote. Unajua zile ukaja sema kwamba jamani, ila kweli kabisa Juma Lokole umeongea ukweli sana jamani, ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri tena, ni mzuri, ni mzuri tena, nakubaliana na wewe kabisa 100%. Zari ni mwanamke mrembo kuliko wote. Unasema kwamba Zari hatumii nguvu, yani inaitwa natural. Unasema kwamba the boss lady charming. Unasema kwamba kula kwanza ushibe Juma Lokole, unaangalia vibaya, huyu mwanamke hana uzuri wowote kabisa, nakwambia kula kwanza ushibe. Unasema kwamba yani wewe ni kichomi. Wanasema kama makubwa mnafiki anasifia leo jamani. Anasema amemzidi hadi mamako Juma Lokole, sio? Aha, haya bana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza kwenye channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuja kuona taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.